Green Online.
Alikuwa hafatani naye. Lazaro akapata homa, akapatwa maradhi, akafa. Dada yake Lazaro alisikitika, alilia sana. Alisema, Yesu kama angekuwepo hapa ndugu yangu asingekufa. Amen. Imani hiyo. Wakatuma habari kwa Yesu. Yesu akafika pale. Akamwambia, Martha, mbona unalia sana? Akasema, ungekuwepo hapa ndugu yangu asingekufa. Akamwambia, hata sasa ndugu yako atafufuka. Haleluya. Hivi labda mtumishi wa Mungu kama mimi nasema kwamba jamani, Filipo hajafa hapa, atafufuka. Hapa kutakuwa na lugha nyingi hapa. Wengine watasema akifufuka nitakosa cheo cha ukatibu, hivi nimejipanga kugombea ukatibu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema kwamba huyu bwana alikuwa ananichukulia sana mimi yule mwenzangu. Kila mmoja atasema. Lakini wengine watasema haleluya, watafurahi kwa sababu wametokewa na kitu kigumu sana katika maisha yao. Amina. Hizi ni lugha za sisi wanadamu. Lakini yule mwanamke Martha anamwambia Yesu, huyu hawezi kufufuka mpaka siku ya mwisho. Na ndivyo tunajipa sisi. Lakini Yesu akasema, mimi ndio ufufuo, na kila atakayeniamini hatakufa tena. Japokuwa amekufa atakuwa anaishi, na kila atakayeishi katika jina langu hatakufa milele. Unayasadiki hayo? Wewe na mimi tunayasadiki hayo? Huu ni mwili, ni kama nilivyotangulia kwamba huu ni mwili tu. Huu tunakwenda damu. Lakini kuna kitu cha thamani katika mwili huu kimeondoka. Yule ndo hafi. Filipo mwenyewe hafi. Haleluya. Filipo, mimi ninavyoamini, Filipo amekaa vizuri. Filipo ni kijana ambaye tulikuwa tumekaa naye vizuri sana hapa Goba. Filipo alikuwa kada mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Filipo nilianza kumtambua wakati ule Ngula na yule NCCR Mageuzi, nani yule? Lamwai. Patashika nguo kuchanika. Filipo yuko hapa. Ngula anazungukia Kinzudi, Lamwai anazungukia huku Kibululu. Lamwai amebeba mabati amepeleka katika nyumba fulani. Filipo alikuwepo CP nzuri, bado kijana kabisa. Usipi wake alipeleka haraka haraka kata, akaambia jamani, nimeona mabati. Rushwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. CP nzuri alikuwepo. Haleluya. Nenda Ngula kashtaki. Nenda, mimi shahidi mkubwa. Ngula akapata nguvu. Wilaya ya Kinondoni ikapata nguvu. Wakaenda kumshtaki Lamwai. Akaitwa Filipo. Unajua madvocate hawa wa mambo ya siasa wanatisha tisha kidogo kule. Kijana alisimama akatetea mpaka Ngula CCM ikashinda. Haleluya. Wilaya ya Kinondoni kwa muona huyu kijana anatufaa. Wakamtengeneza vizuri. Akawa CP, akawa kada, akawa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mpaka anaondoka uhai wake. Ni katibu wa CCM wa kata ya Goba. Alikuwa CP mzuri sana. Lakini huyu kijana, mimi namuita kijana mdogo wangu. Huyu kijana tunaanza hapa kanisa. Eneo hili lilikuwa la kanisa hili. Mzee Nathaniel Ndaiga hapa ndio palikuwepo mahali ambapo alianzisha kanisa la Anglican katika eneo hili. CP mkubwa wa kanisa la Anglican kwa wakati ule, kijana mtoto alikuwa Filipo Ndaiga. Anatumwa mpaka mimi na kama Tosa jamani. Mpaka Matosa huko nini nini, akatuhamasisha wengine kidogo, tulikuwa tumeingia vichakani tukawa wa Kristo. Mimi sasa hivi mwinjilisti mwenzangu usipii wa kanisa akaondoka kwa sababu alipenda sana Chama cha Mapinduzi, akaingia kwenye Chama cha Mapinduzi, akalisahau hata kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Philipo alilisahau sana kanisa. Alilisahau kanisa kwa kweli. Lakini mjue kwamba Philipo alikuwa na thamani kubwa katika CCM kuliko ni kitu kingine chochote. Kama hamkumuenzi Philipo, basi hata yeyote atakayekuja hamwezi kumuenzi. Kijana huyu amekufa mikononi mwa CCM. Alipata tabu sana na CCM. Philipo dakika ya mwisho akaona, ha, kumbe nimemsahau Mungu. Akatulilia watu wa madhabahuni, akatulilia watu wa kanisani, na kila aliyekwenda kumuona kule Muhimbili akasema, naomba toba, naomba kutubu, nataka kufa mikononi mwa Yesu. Haleluya! Nasema wote tusikilizane, tusikie, tuyajue haya. Philipo alipopeleka habari zile, watu wa kanisa eneo hili wakakaa kulijadili. Siku ilikuwa kwa Jumamosi juzi, Jumamosi leo siku gani? Jumatano, Jumamosi hiyo iliyopita hiyo. Mimi nilifika kwenye nyumba hii asubuhi tu saa 12:30 nilifika hapo, nilifikiri nitamkuta hapa nyumbani hapa ili nije kumpa faraja. Philipo nilimkuta hayupo, lakini nilipofika kwenye nyumba hii niliwakuta wagonjwa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofika huko nikauliza, Philipo yuko wapi? Wakaniambia ameshapelekwa Muhimbili tokea Jumanne. Nikawauliza sasa, wewe unasali wapi? Wewe unasali wapi? Anasema mimi Muanglikana. Wewe mimi Mkatoliki. Wewe mimi Muislamu. Wamekaa pale wanakaa na mimi. Mara ya mwisho kwenda kanisani anasema hatujui kwamba kanisa iko wapi wala mambo ya... Nikaona hapa pana kazi. Pana kazi. Nikaanza kuwashauri kiroho, nikaambia tafuteni jumuiya, tafuteni kanisa, na waombeni na viongozi wa jumuiya wa Kibururu, viongozi wa kanisa wa Kibururu. Jamani, itembeleeni nyumba hii, muokoe watu, tusitafute dakika ya mwisho. Mtapata thawabu kubwa sana mtakapookoa watu hawa. Baba Sheikh, kuna Waislamu hapa hawasali, hawafanyi. Paroko wa Katoliki, kuna Wakatoliki hapa hawajui hata jumuiya. Waanglikana, kuna Waanglikana humu hata kanisani hawaendi. Na waombeni, okoeni roho hizi. Ni faraja sana wanapofika katika maneno ya Mungu, na yenye faraja kubwa sana. Jumapili mimi nilikuwa kwenye ibada kule King'ongo, nikamshauri baba mchungaji padre, nikamwambia baba, wakati wanaondoka hapa na kwenda nyumbani, nikapata simu kutoka kwa mtu aliyetoka Muhimbili, akasema chonde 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 chonde, Philipo anaomba toba. Philipo anaomba toba. Tukasema kwa watu tunasikia kwamba ana wake sita, amefukuza mke wake, anasema hakuna mwanamke hata mmoja aliyefunga naye ndoa. Na Philipo yupo peke yake kule Muhimbili na mpwae mmoja anaitwa Ana sana, mtoto wa dada yake. Nikaomba simu, nikaona kuchelewa, nikaomba simu, namba yake ya simu ya Ana nikapewa. Nikampigia, nikamwambia nenda hapo Muhimbili, kuna kanisa hapa KKKT, Katoliki na Waanglikani hapa, kawaombe waweze kukuhudumia. Akasema sawa. Lakini Jumapili saa 10 tukaondoka sisi hapa, tukafika Muhimbili. Tukafika kule tumemkuta Philipo yupo kufani. Philipo aliposikia sauti yangu alisituka na kuniangalia kwa nia zote, akaniambia, Mpangala umekuja, padre yupo? Nikamwambia padre nimekuja naye. Alikuwa na furaha sana. Alikuwa anashindwa kuongea, pumzi inambana, inapanda, inateremka, inapanda, inateremka. Kwa hiyo padre alimuuliza hivi, unataka nini? Anasema nataka kutubu. Nataka toba. Utaweza kuungama? Anasema Mungu atanisaidia. Lakini alizungumza maungamo yale kama alikuwa haumwi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka dakika ya mwisho. Bahati nzuri walikuja viongozi wilaya nzima pale, ilikuja ikatukuta pale. Wilaya nzima ilikuja pale ikatukuta muda huo. Baba amemaliza, mimi nikamwambia Philipo, Philipo, sasa hivi acha Chama cha Mapinduzi, acha mambo yote ya dunia, sasa hivi mwangalie Mungu. Mtazame Mungu, ndiye atakaye kuamlia kuinuka au kuinuliwa. Zote ni faraja, kumesha takasika. Philipo akasema, akaitikia kwa kichwa, kwa sababu tayari alishakuwa katika hali ngumu sana. Tukamwaga Philipo, ilikuwa kwenye saa 11. Tukaondoka saa 1, Mungu alimpenda zaidi akamwita. Kwa hiyo naamini Philipo alitubu dhambi zake zote. Na nasema viongozi, watu kama hao wanajaliwa wachache sana. Wanapokuja kuwaambia kwamba naomba toba, mpeni. Msitatue matatizo kwa kumuuliza hoja nyingi zile kila moja hapa anazo. Ndio maana hata Yesu alipokamatwa yule mwanamke akasema huyu amezini, kwani anazini peke yake? Sina mwanaume yuko wapi? Na nyinyi wote hapa kama aliyopo hajafanya dhambi achukue jiwe na kwanza kupiga. Hakuna, wote hapa mngeondoka hapa. Kwa sababu wote tuna dhambi. Amina. Yesu alipokufa msalabani amepigiwa misumari ya nguvu ile. Kulikuwa kuna kijana mmoja jambazi kweli kweli Yerusalemu ile. Jambazi kupita jambazi, limeua.
Green Online.